Wanasema hivi, ukipata kitu kizuri sana, hakikisha una share na ndugu yako, jirani yako. Na jirani ni yule mtu apart from you, yani nje na wewe. Sasa hivi unajua nguvu ambayo anatumia shetani kuhakikisha anafifisha uwezo wako? Na ikumbuke kwamba siku hizi shetani hajagi kwa ile njia ya kutisha na mapembe. Of course sio siku hizi. Mara zote shetani huwa hajagi katika njia hiyo. Shetani anaweza akaja katika umbo zuri sana, rafiki yako, mtu wako wa karibu, mume wako, mtoto wako. Ndio maana hata pale kwenye bustani ya Eden, shetani alienda katika umbo la nyoka. Kwa hiyo kuwa makini. Lakini njia gani ambayo anatumia kunififisha mimi na kuafisha wewe? Kikubwa anachokifanya ni kwamba anatoa uwezo wako na imani yako kwa Mungu, kwamba kuamini katika Mungu. Unaweza ukawa unaomba kitu alafu unabaki hivi itawezekana, hivi itatenda. Hicho kihali hicho ambacho unakipata ndio uafifishaji wenyewe ambao unatokea, na kitu cha Mungu hapendi. Anapenda umuombe alafu uamini na inakuwa. Sasa habari njema ni kwamba hii kitu haipo tu kwenye swala la kiroho, hata kwenye biashara, hata kwenye maisha ya kawaida. Unakuta unawaza wazo zuri au unakutana na fursa nzuri ya biashara, unapata kazi nzuri, lakini kinatokea tu kijimtu au kihali fulani au kanjia fulani kanakwambia hakuna kitu hapo. Hapana, anakupa na mifano mingi. Huyo ni shetani ndo anatumia hiyo njia. Lakini umeamua vizuri kuanza, unajiona mzuri, unafanya diet yako, mazoezi yako, kinatokea kile hadi umekuwa mbaya na unaanza kuamini. Huko ndo wafifishaji wenyewe. Kwa hiyo kuwa makini sana na zile kelele za nje. Believe in yourself. Kama ni mwombaji, omba kwa Mungu afu baki amini kwa Mungu. Kama ni unataka kufanya biashara, umekutana na fursa nzuri, focus. Weka malengo, simamia, shinda vikwazo. Kumbuka, shetani haji kwa umbo la kutisha, la nyoka tena, anatumia hao hao viumbe vya karibu, simu yako, marafiki zako. If you want to be great, John Margaret,